Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo tumekuja na darasa hii ya kuelezea namna ya kuiandaa na kuitengeneza nyungu. Nyungu hii ya kuweza kutoa matatizo mbalimbali katika mwili, lakini tu sio katika mwili, bali hata katika mji au pahala popote. Wewe mwenye shule yako, shule yako haijazi. Wewe mwenye duka lako, duka lako halijazi. Wewe mwenye biashara yako yoyote, biashara yako imekuwa na ugumu. Lakini wewe pia mwenye mradi wako wowote, mradi wako umekuwa ni mgumu. Hata kama una eneo unahitaji kuliuza, eneo hilo limekuwa na ugumu. Lakini vile vile kabisa hata wewe mwenye vifungo katika mwili, wewe mwenye sihiri za kichawi katika mwili, wewe unasumbuliwa na majini na mashetani katika mwili, tumia nyungu hii, hakika utajionea maajabu. Ni nyungu ambayo ni mujarabu sana. Nyungu hii imekuwa na mchanganyiko mkubwa sana wa miti tofauti tofauti. Nyungu hii imekuwa na mchanganyiko mkubwa sana wa madawa tofauti tofauti. Nyungu hii inafanya kazi hapo kwa hapo. Nikisema hapo kwa hapo namaanisha usubirii siku ngapi wala usubirii siku ngapi. Nyungu hii unapotumia basi yenyewe inakuwa ni yenye kufanya kazi. Tumia nyungu hii ili ujionee maajabu makubwa. Kwanza nyungu hii kama unavyoona hapa ina mchanganyiko wa haya madawa. Haya madawa yote yanapatikana. Kwa wewe ambao unahitaji madawa haya yote yanapatikana. Madawa haya yanatafutwa porini, lakini kuna baadhi ya sehemu hata kuna baadhi ya watu wamepanda katika miji yao, miti hii unaweza ukaipata. Hii miti unakuwa unachanganyia katika jungu moja. Mchanganyiko huu kama ulivyoona hapo umechanganywa, hizi dawa zote zinakuwa zinaingia katika nyungu kuweza kutengeneza nyungu hii inayofanya kazi kwa nafasi kubwa sana. Katika matumizi ya kutumia nyungu hii, unaweza ukatumia asubuhi, lakini mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni ndio unaweza ukatumia nyungu hii. Hii nyungu maandalizi yake yako tofauti tofauti. Nikisema hivyo namaanisha jambo moja. Kuna mwingine anaweza akaona yeye yuko mbali, aidha kama yuko nje ya nchi na kadhalika, basi akaona kuna ugumu, siwezi kutumiwa, haya majani yatakuwa ni mengi sana, madawa yatakuwa ni mengi sana, siwezi kutumiwa. Hapana, hii nyungu ina utaratibu wake. Unaweza ukaandaa kwa mfumo wa kama dawa ya unga. Nyungu hii inaweza ikaandaliwa kwa mfumo wa kama dawa ya unga. Ikishaandaliwa kwa mfumo huo, basi inaweza ikawekwa tu katika pakti au katika bahasha na ikatumwa pahala popote. Kikubwa ni maelekezo. Baada ya kufikia mzigo wako, mimi naweza nikakupa maelekezo namna gani ya kuweza kutumia nyungu hii. Wewe ambaye unaota mandoto mabaya mabaya, wewe unasumbuliwa na majini, wanakusumbua kila siku majini, aidha unaumwaumwa pasipo kueleweka. Lakini nyie ambaye mnasumbuliwa na majini ambayo ni wabaya kabisa, ambao ni maadui wanamitia maradhi, basi nyungu hii inaweza kumaliza tatizo hilo. Lakini vile vile pia kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo ya kichawi, kuna wengine miili yao wanaiona ina tofauti, vitu vinatembea tembea katika mwili, mara leo anajisikia hivi, kesho anajisikia hivi, basi nyungu hii inaweza ikamaliza tatizo hilo. Wewe ambao unahisi kuna maumivu katika mwili, mwili una maumivu, maumivu yasiyoeleweka eleweka, nyungu hii inaweza ikamaliza matatizo hayo. Hizo zote ni sihiri tu, hizo zote ni sihiri na madawa ni haya Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukitumia madawa haya basi utajionea maajabu makubwa sana. Nyungu hii ina nguvu kubwa sana sana sana. Lakini vile vile pia kwa wewe ambaye umepigwa vifungo vilivyoshindikana, kuna mwingine kapigwa vifungo vilivyoshindikana, basi ukitumia nyungu hii hakika utajionea maajabu makubwa sana. Vifungo ambavyo vimeshindikana basi vitaweza kufunguka. Lakini wale ambao mambo yao hayaendi, namaanisha aidha kama mtu ana biashara, biashara yake imekuwa na uzito, basi nyungu hii ikishaandaliwa, ukishaitumia nyingine unaenda kumwaga mwaga pale katika biashara. Lakini wewe mwenyewe kama mwenye biashara ukitumia pia biashara hiyo itafunguka hata bila kwenda kumwaga mwaga pale kwenye biashara. Hii nyungu inabeba mambo mengi sana. Kuna wale ambao kazini wanakuwa na mitihani, aidha wanataka kufukuzwa kazi au mambo yao hayaendi sawa. Kila wanapojitahidi kazini, basi wenyewe wanafanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku haionekani ile kazi aliyoifanya, anaonekana akafanya vibaya. Nyungu hii inaweza ikakusaidia wewe, basi mipango yote ikakaa sawa huko kazini. Lakini kuna watu wengine wanakuwa wanachukiwa na watu.
Pasipo sababu yoyote. Kuna watu wengine wanakuwa wanachukiwa na watu pasipo sababu yoyote, na kuhakikishia wewe mwenye tatizo hilo, ukitumia nyungu hii hakika utajionea maajabu makubwa sana. Wale wote waliokuwa na kuchukia basi watakupenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia nyungu hii utakayotumia. Hii nyungu naweza nikaelezea kwa mapana zaidi, lakini nisimalize darasa lake. Kikubwa tu tuzingatie muda na yale niliyoyasema machache basi muweze kuyazingatia. Hakika utajionea maajabu pale utakapotumia nyungu hii. Karibuni sana ofisini kwetu, karibuni sana ofisini kwetu, mtapata hizi nyungu zipo. Unaweza ukaja kuitumia huku huko ofisini, lakini popote ulipo pia unaweza ukaandaliwa ikakufikia na ukaitumia huko huko ulipo. Hii nyungu ni mujarabu sana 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 kwa matatizo yote, matatizo mbalimbali. Kwa wale wenye kusumbuliwa matatizo yoyote yale, basi tumia nyungu hii, utajionea maajabu makubwa sana. Nyungu hii unaweza ukatumia ndani ya siku 7, lakini nakuhakikishia ndani ya siku 1 au siku 2, imezidi sana siku 3, utaanza kupata majibu ya nyungu hii. Mimi niendelee tu kumkumbusha, msiache kubonyeza neno subscribers katika channel yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Muendelee kufuatilia darasa zetu mbalimbali, na hivi namhakikishia mtafaidi mambo mengi sana katika channel yetu pendwa hii kabisa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani mtajionea darasa nyingi. Kuna mambo mengi sana makubwa yanakuja. Kaeni tayari kufuatilia channel yetu pendwa hii kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, mtajionea maajabu makubwa sana sana sana. Nambari ya simu ni 0716 21 48 12. Unanipata kwa simu ya kawaida, lakini unanipata kwa njia ya WhatsApp. Karibuni sana, asalamu alaikum.